Yes, hujambo na karibu katika chaneli yako pendwa kabisa ya Kamera ya Mwandishi. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Kamera ya Mwandishi ndio chaneli pekee ambayo tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi. Sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu, bonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe. Fanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Yes, leo bwana, bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati, kamera yetu mwandishi imeweza kumulikia kunako viunga vya Simba Sports Club na Azam FC pamoja na Young Africans. Kunani huko? Nisikilize na nitegee sikio lako kwa makini na kwa uzuri kabisa niweze kukuletea taarifa hii kiundani zaidi, ambapo Azam na Simba bwana, maji ya shingo, maji ya shingo. Ni kwa nini? Habari kamili ni kwamba hadi sasa wanachokifanya Yanga Sports Club tangu kuanza kwa msimu huu wa mashindano mbalimbali, unaweza ukaona kama ni bahati kwa jicho la kishabiki, ila kiuhalisia hapana, ni ubora waliokuwa nao tangu katika ile michuano midogo ya ngao ya jamii pale jijini Tanga. Ni kwamba Yanga bwana tayari walishaonyesha wana kikosi ambacho kina ushindani kuliko Simba Sports, Azam FC na klabu nyingine. Sasa angalia katika michezo, katika mechi zao sita za mashindano mbalimbali wamefunga magoli 13 na kufungwa goli moja pekee, kitu ambacho Azam FC na Simba Sports hawajaweza kukifanya. Hii ndiyo Young Africans. Kama ukikaa alafu ukawa unasema hiki ambacho wanakifanya Young Africans ni bahati, basi utakuwa unaukosea heshima mpira wa miguu. Kwa sasa Yanga wanatafuta kuweka standard yao katika michuano ya kimataifa. Huko ndiko ambapo kamera yetu mwandishi siku hii ya leo imeweza kumulikia kuhusiana na baadhi ya uchambuzi mdogo kuhusiana na Young Africans. Wao design kama wamejipata kitambo sana chini ya kocha wao Miguel Gamondi, huku Simba Sports pamoja na Azam FC design kama wakiwa bado kabisa, na hii inaletwa na statistics ambazo utaziona kwamba Simba Sports Club iliweza kufungwa magoli mawili. Lakini pia katika michuano ya kimataifa imeweza pia kufungwa magoli mawili kama sijakosea, na kuweza kushinda mechi nyingine ama kwa kufunga magoli mengine, huku Azam FC nayo taarifa zake unazo kwamba nayo hali yake kidogo unaweza kusema si nzuri sana, kwa sababu hata katika mashindano ya klabu bingwa Afrika basi imeweza kutolewa mapema kabisa. Lakini Young Africans bwana, tangu katika michuano ile ya ngao ya jamii ilikuwa inaonyesha dhahiri shairi ya kwamba wao wako vizuri na timu yao iko vizuri kabisa. Ndio maana unaona hata waliweza kuwapiga ni Singida kama sikosei, wale wameweza kuwanyuka vizuri. Ni Azam FC iliweza kunyukwa magoli 2-0 kama sikosei katika ile ngao ya jamii, huku Simba Sports ikitapatapa na Singida Big Stars, ambapo wao bwana walitoka bila bila na kwenda mikwaju ya penalty. Vivyo hivyo katika ligi ya NBC, timu ya Young Africans imeanza na vipigo tu vya 5-5 na kuendelea na vitu kama hivyo, na inaonyesha dhahiri shairi ya kwamba timu yao iko vizuri, huku Simba Sports ikiwa nayo inafunga lakini ikaja kuruhusu mabao mawili. Nadhani kuwa mechi kama sio Kagera Sugar ile, basi kuna mechi hapo katikati ambayo iliweza kuruhusu wao kufungwa 2, wao wakafunga 4, kitu ambacho Young Africans bado hadi sasa haijatokea. Mechi zote ambazo imecheza Yanga imefungwa goli moja tu na wao wamefunga magoli 13. Hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa hizi. Sasa kama hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe unakosa vitu vingi sana. Bonyeza maneno hayo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.